Ndugu zangu wapendwa katika Kristu, karibuni tuendelee na tafakari yetu ya neno la Mungu. Na katika somo la kwanza, bado Paulo kwenye somo la kwanza anazidi kujibu hoja za baadhi ya Wakorinto waliomkejeli kwamba yeye basi hakuwa mtaalamu au fundi wa kuhubiri vizuri, yaani hakuelezea mambo katika lugha nzuri sana, na hivyo kushindwa kuwavutia waamini kama walivyoweza kuwahubiri wengine wenzake, hasa akina Apolo ambao walizijiwa falsafa za Kigiriki na walihubiri kwa kutumia ujuzi toka kwenye falsafa hizi. Paulo anajibu na kusema kwamba wasidhanie kwamba kile kinachosifiwa duniani na mbinguni basi ni hivyo hivyo, au vile vionjo vinavyopendwa na dunia wasifikiri kwamba na mbinguni vitakuwa vinapendeka vile vile. Anawahabarisha kwamba watambue kwamba kile dunia inachokiona kwamba ni cha maana sana, ni hekima kuu kabisa, mbele ya Mungu waweza kukuta ni ujinga mtupu, ni upumbavu kabisa, kwani mawazo ya Mungu sio mawazo ya mwanadamu. Anatoa angalisho kwamba sio kila kinachosifiwa na dunia basi kichukuliwe kwamba ni kitu cha maana sana. Wakati mwingine dunia inasifia vitu vya ajabu ajabu sana. Mtu anatukana matusi anasifiwa kwamba anajua kutukana matusi ya hali ya juu. Watu wanapigana, dunia inasifu vitu vya ajabu ajabu. Mtu anacheza vibaya akiwa amevaa nguo nusu anaonekana anasifiwa. Hizi ndio hekima hizi. Kweli dunia inabidi uchambue sana wakati inavyosifu vitu. Lazima uwe makini. Somo hili latufundisha somo kali sana hasa kwenye maisha yetu. Ni kweli baadhi ya sifa za dunia zinatudumaza kiroho. Zinaweza kutudumaza kiroho, kwani pale tunapohitaji ujishushe na kuomba msamaha, dunia inaweza kukwambia unamuomba nini msamaha wewe mtu? Achana naye, achana naye, atakufanya nini by the way? Hamna kitu. Dunia inakufundisha kujimwambafai, kujipandisha juu, wakati hekima ya kimungu inakwambia jishushe, omba msamaha, maisha yaendelee. Dunia inasifia mawazo ya kibabe. Unakuta wasanii au wale wahubiri wanaorukaruka huku na kule bila hata kuongea kitu cha maana, wanaonekana kwamba ni wahubiri wazuri sana. Wengine wanaonekana kwamba wako wale wengine ambao hawajui kuhubiri wanaonekana kama hewa fulani hivi. Kwa sababu tu wale pengine wakati wanahubiri wengine waumini wengine wanalala kanisani. Kwa hiyo kuna ambao wanarukaruka, lakini unakuta katika kurukaruka kwake hamna hata kitu cha maana ameongea. Ameongea hewa tu yani, wala hata hamna cha maana. Lakini watu wanakesha kuwasifia, huyo si mtu anachangamsha, sio anafanya. Lakini maneno gani anaongea, wala hamna hekima yote. Kumbe ukichunguza sababu sio kweli, ni uvivu wetu tu, ni ile uvivu yani. Mtu anaenda kanisani ameamkia kwenye harusi, umelala sijui saa 10 sijui na robo, na unataka kuwahi misa ya kwanza, mbona utalala tu? Hata mtu arukeruke vipi utasikia nini? Kwa hiyo tuangalie tu vitu vingine tunavyovisifia, watu wengine wanakuta tu ni uvivu wetu tu. Sasa wewe mhubiri ukivimbishwa kichwa na sifa za watu kama hawa, unaishia kupotoka na kujiona wewe ni wa hali ya juu, kumbe wala hamna kitu chochote cha maana. Kumbe unasifiwa tu vitu ambavyo si vya kweli. Kwenye somo la Injili tunakutana na habari kwamba akina Simoni Petro walikuwa wamekaa muda mrefu usiku mzima bila kuvua chochote. Lakini basi baada ya kufuata maagizo toka kwa Yesu waliweza kuvua samaki wa kutosha kabisa. Hili ni fundisho kwetu ndugu zangu. Kuna wakati kweli tunakazana kama hawa wanafunzi, tunatumia nguvu zetu, tunamwaga pesa nyingi tukikazana kufanya kitu hiki, lakini hakisogei popote. Nakumbuka hata shuleni kuna kipindi unakuta unafanya labda research fulani hivi, yaani unaweza kukata masaa mawili hujaandika hata mstari hata mmoja kwenye kompyuta. Unaona? Wakati mwingine nafikiria nasema wakati mwingine inahitaji utulivu na sala, kusali kwanza, kujikabidhi kwa Mungu ili uweze kuanza hata kazi. Hata kama ni kazi za shule uweze kumaliza masaa ukikazana, lakini ukashindwa kuandika hata mstari mmoja, hata mistari mitano. Lakini basi ukija mbele ya Mungu, ukijikabidhi kwake, unashangaa ile kazi unamaliza ndani ya muda mfupi. Nimewahi ku experience kitu kama hiki. Yaani nikijikuta nahangaika nahangaikia assignment ya haraka haraka kipindi kile wakati nasoma hiyo theology. Nahangaikia tu assignment kwa sababu unakuta na moto nakimbilia kwenye assignment haraka haraka ili nikaianze. Unashangaa nakaa hata saa moja sijaandika hata mstari mmoja. Nikikumbuka kwamba kumbe nimeanza hata sijasali, sijamshirikisha Mungu. Unasali, unafunga macho zako pale, unasali zako, kwambie Mungu, naomba unisaidie nifanye vizuri, unatulia, mwambie Mungu naomba uniishi. Unashangaa unaanza vizuri tu, unashangaa unafanya unashangaa unaandika, unamaliza, yani muda mfupi. Kwa kweli hii inaifananisha Nikumbuka ile tukio, mara nyingi wanakumbuka hii Injili wakati wakina Petro wamehangaika usiku kucha hamna kitu, lakini walivyokumbuka tu neno la Yesu lilivyoingia tu tap, basi kila kitu kikawa shwari. Tunapoteza muda mwingi mno tukikazana kufanya kila kitu sisi wenyewe. Jamani, tumkaribishe Yesu. Tukimkaribisha Yesu tutafaulu. Pia Yesu anatupatia jambo la hadhi, anataka tuachane na hizi kazi zetu nini za uvuvi, kukesha kwenye baridi na nini, nataka tukawavue watu. Yesu anataka kupatie kazi yenye hadhi. Haina maana kwamba kazi ya uvuvi ni haina hadhi, lakini Yesu hapa tambua, anataka kupandishe, akutoe kwenye kupambana na maji baridi huko, ukawavue watu.